Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Bali wa klabu za Simba na Yanga kiwepo, namuona Hassan Hassan mmoja waliokuwa viongozi wa Simba, lakini pia namuona makamu mwenyekiti wa Yanga Samuel Kumai na kaimu katibu mkuu wa Marikaya mjumbe Hussein Ndama, kubadilishana mawazo mawili matatu hapa msibani Ikwiriri. Kumbuka ni kwenye msiba wa Mustafa Urungo Nyumba Mkali hapa Ikwiriri, nyumbani kwake kabisa. Na hapo ndio ikiendelea na dua kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaenda kumpumzisha salama. Dua ikiendelea hapa. Samuel Kumai, taarifa hizi za msiba mmezipokeaje kama klabu ya Yanga ukiwa kama kaimu mwenyekiti?
Haya ni taarifa ambazo tumezipokea kwa mshtuko mkubwa sana kwa jinsi mzee Mustafa tulivyokuwa naye, alivyokuwa ndani ya Yanga, alivyokuwa na support kubwa ndani ya Yanga. Kwa hiyo ni msiba ambao kwa kweli umetushtua sana na ni pigo kubwa sana kwa familia yake, wana Yanga kwa mjumla na familia nzima ya mpira.
Na unafikiri hebu ukipewa nafasi moja sekunde kama 10 ya kumuelezea Mustafa Urungo ndani ya klabu ya Yanga, unawezaje ukasema ni mtu wa aina gani?
Mustafa Urungo mimi nimemfahamu muda mrefu kabla sijawa kiongozi wa kuchaguliwa ndani ya klabu ya Yanga. Tulikuwa wote kwenye kamati ya mashindano. Ni mtu ambaye amekuwa na msaada na support kubwa sana kwenye timu. Kwa ni mtu ambaye ndani ya Yanga kwa kweli support yake ni kubwa sana. Ni mwana michezo ambaye amekuwa na mpiganaji sana ndani ya timu ya Yanga kwa ujumla.
Amefariki leo jana na leo anazikwa wakati ambao timu yako inacheza. Kipi ambacho unafikiri kwa ujumbe wako kwa wana Yanga leo na kwenye timu kwa ujumla?
Kimsingi kwa kweli kama klabu na kama wachezaji waliomba sana, ingekuwa ni uwezo wao basi mazishi yafanyike kesho ili nao waweze kushiriki. Lakini kama familia na zetu dini yake ya Kiislamu kwamba ameshafariki anatakiwa ahifadhiwe, basi ndio hivyo. Wanayanga tuko wengine msibani, wengine wako na Mungu kule kwa ajili ya mechi yetu ya leo. Kwa ujumla tushirikiane pamoja, tumwombee mzee wetu ili basi Mwenyezi Mungu aweze kumpokea mahala pema peponi.
Asante sana.